Ujenzi wa reli ya kuunganisha kituo cha reli cha Miritini na mjini Mombasa unatarajiwa kukamilika katika muda wa mwezi mmoja ujao. Haya yamebainishwa na msimamizi wa ujenzi huo, Mhandisi Charles Juma, wakati wa ziara ya mbunge wa eneo hilo Badi Twalib katika mradi huo.
Supposed to end by in a month's time.
Why not 2 months?
Because we will be done.
How sure are you in a month's time will be done with this project? How sure are you? Because previously we anticipated to finish the project by May. Haikuwa namna hiyo.
Due to challenges of compensation and also the change of design.
Now Is alright.
But right now everything is Is in place.
Is in place.
Yeah.
Katika ziara hiyo, Badi amemshukuru Rais William Ruto kwa kufuatilia kwa karibu ujenzi wa reli hiyo, huku akihakikisha wananchi walioathirika na mradi huo wanalipwa fidia yao mapema.
Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto namshukuru sana na kumpatia pongezi sana kwa ajili si mara mbili si mara tatu kulikuwa na stalemate ya compensation. Aliita Chairman George Kariuki ili kwenda kuuliza kuna nini huko Mombasa. Kwa hivyo leo mradi huu rais mwenyewe alikuwa anaufuatilizia keenly kuona kwa uweze kukamilika, na tukiangalia kama rais, kama mwanasiasa pia, kila mmoja ataka kukamilika kwa miradi kwa wakati wake. Kwa hivyo huu ni wakati ambao pia yeye atakuja kuja kufungua mradi huu na akiweza kuweka katika rekodi yake kuwa katika wakati wake MGR iliweza kumalizika na kuweza kufunguliwa na kusaidia wananchi wa Kenya.
Badi ambaye ni mwanachama wa kamati ya uchukuzi bungeni ameishukuru mamlaka ya reli nchini kwa kujitolea kujenga madarasa katika shule ya Maganda ambayo inapakana na mradi huo.
Na leo nataka kuwapa watu wangu wa Jomvu habari njema kuwa kupitia corporate social responsibility watu wa Kenya Railway wanaofanya mradi huu wamekubali kuniongezea additional classrooms kwa hiyo shule. Makofi sana kwa hapo. Alafu pia zile mititigo ambayo ilikuwako baina ya pale kwenye shule, wamesema watasurvey kila mahali, kwenye crack wafanye repair, kwenye shida yoyote waangalie, watafanya repair na waiache shule iwe itakuwa sawa. I for one, Mheshimiwa Badi Twalib Badi, juu ya mradi huu ambao unaendelea, nataka kushukuru Managing Director Mainga, nataka kushukuru komiti yangu ya transport ya parliament kwa kila nilichokizungumza juu ya hapa walikuchukulia kwa uzito.
Wakazi wa eneo hilo wamempongeza mbunge wao Badi Twalib kwa ushirikiano wake wa karibu na Rais William Ruto, wakisema umelifanya eneo hilo kuwa na miundo msingi thabiti ya uchukuzi kuanzia barabara hadi reli. Ali Vincent, Benvin TV.